Tuelezane ukweli, njoni nyote tuelezane ukweli. Ninalo jambo lanisumbua moyoni, ninalo jambo lanisumbua moyoni. Kanisa ni nini? Naomba nijue. Kanisa ni nini? Naomba nijue. Kanisa wapendwa ni roho ya mtu. Kanisa wapendwa ni roho ya mtu. Watu ustajabu kwa mashaka mengi, watu ustajabu kwa mashaka mengi, yawapatayo nje hata ndani pia, yawapatayo nje hata ndani pia. Ila watakatifu omba na kukesha, ila watakatifu omba na kukesha. Siku ni kilio, asubuhi furaha tele. Siku ni kilio, asubuhi furaha tele. Msingi wa kanisa naomba nijue, msingi wa kanisa naomba nijue. Msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana, msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana. Kwa kila taifa hilo ndilo jina moja, kwa kila taifa hilo ndilo jina moja. Mashaka na taabu hata vita vyake, mashaka na taabu hata vita vyake. Vyango cha matatizo ya amani yake, vyango cha matatizo ya amani yake. Ndipo kwa macho yetu tuone utukufu wake, ndipo kwa macho yetu tuone utukufu wake. Kanisa lisindalo litastarehe juu mbinguni, kanisa lisindalo litastarehe juu mbinguni. Litastarehe juu mbinguni, litastarehe juu mbinguni. Tutaimba hosana, tutaimba hosana. Wamama wote kule mbinguni, wamama wote kule mbinguni, vijana wote kule mbinguni, vijana wote kule mbinguni, watoto wote kule mbinguni, watoto wote kule mbinguni, waimbaji kule mbinguni, waimbaji kule mbinguni, o watumishi kule mbinguni, o watumishi kule mbinguni, wazazi wetu kule mbinguni, wazazi wetu kule mbinguni, tutastarehe kule mbinguni, tutastarehe kule mbinguni, tutastarehe kule mbinguni, tutastarehe kule mbinguni. Wapendwa, hili jambo limenisumbua moyoni. Watu wengi huchanganyikiwa wanapoulizana kuhusu kanisa. Wapendwa, kanisa lililo hai ni roho ya mtu, ambapo Roho wa Bwana hukaa ndani. Ndio nakubaliana wale wanaosema kanisa ni jengo, lakini jengo halitatupeleka mbinguni. Kanisa ya kweli ni roho ambayo Kristo alimwambia, akamwambia Petero, ndani yako nitajenga mwamba, mwamba imara ambao utatingika, na huo mwamba ni kanisa. Wapendwa, njoo kanisani, tuache kufuata majengo. Jitoe dhabihu iliyo hai na Mungu atakubariki. Amen.